Wale viongozi wengine wote wawache siasa ya matusi na chuki na ukabila. Kama nyinyi kweli muko na mpango, hawa wananchi wanataka kujua mpango yenu ni gani. Ni kweli ama si kweli? Wanataka hawa wananchi, hawataki matusi, hawataki ukabila. Nyinyi kazi yenu ni kuongelelea majina ya watu. Oh, sijui Ruto, oh, sijui Kasongo, oh, sijui nini, kwa sababu nyinyi akili yenu iko chini, hamuna mpango yoyote, ajenda hamuna, maono hamuna, sera hamuna. Ama wale watu wako na ajenda? Kama wangekuwa na ajenda, wangekuwa na maneno, wanaongea maneno ya watu, wangekuwa na matusi, wangekuwa na mambo ya upuzi. Ndio mimi nataka niwaambie wale jamaa, tafuteni ajenda, tengenezeni maono, tengenezeni ajenda na muwe na sera, ndio wananchi wa Kenya waamue kati yenu na ajenda yenu na sisi na ajenda yetu, gani ni bora kuliko ingine. Ama namna gani jameni? Si tumekubaliana kila kiongozi anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Mimi nawaambia hawa ambao wanajaribu kushindana na sisi, wacheni matusi, wacheni fitina, wacheni mambo ya majina, semeni ajenda yenu, kwa sababu kufikia sasa walikuwa hapa Kisii. Kuna kitu walisema hapa Kisii? Kuna barabara wamepanga, kuna stima wamepanga, kuna shule wamejenga. Kazi yao ni matusi, majina, ukabila, chuki. Wale watu jameni, si hapa mbele tutawaonyesha kivumbi ama namna gani? Wale majamaa maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango ama kumbe mnawajua? Mnawajua wale watu? Mnawajua? Ati maono hawana, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, akili. Sasa hii dunia iko tabu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi watu wa hapa Egetuki, tuendelee ama tuendelee? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Wapi three term ya huyu mjamaa jameni? Wapi three term ya Alba mtoto wa pasta? Kwa hivyo harambee, harambee. Watu wa Egetuki, mimi nimesema asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nawapenda sana, nitarudi hapa tena. Nawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye abaseseni. Mungu wa